Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kote nchini Tanzania na uongozi wa CCM chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawaletea kwenu salamu nyingi sana, nyingi sana na zenye upendo kutoka Chama cha Mapinduzi katika siku kuu za mwisho wa mwaka. Sisi Chama cha Mapinduzi, ushirikiano wenu, upendo wenu kwetu, mshikamano wenu kwetu ambao umetuonyesha wakati wote wa mwaka umekuwa ni faraja kubwa. Umetupa hamasa ya kuendelea kuwatumikia, umetupa hamasa ya kuendelea kutoa maelekezo kwa serikali ili kuweza kuleta maendeleo ya Watanzania kwa haraka kama ambavyo tulikuwa tumeahidi katika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla, leo ningependa kusema mambo makubwa matatu ambayo katika mwaka huu wa 2018 isingaliweza kuumaliza pasina sisi kusema asanteni sana. Maombi yenu, ushauri wenu, maelekezo yenu, maonyo yenu yametuwezesha kubaki katika mstari na kuwa katika malengo na kufikia shabaha ambazo tulikuwa tumejipanga tukiongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Jambo la kwanza ni shukurani. Tunasema asante sana kwa sababu katika mwaka 2018 Chama cha Mapinduzi kimejipatia ushindi mkubwa wa kishindo katika chaguzi mbalimbali za udiwani, chaguzi za ubunge, lakini pia katika maeneo tofauti tofauti uchaguzi wa serikali za mitaa pale ambapo nafasi zilikuwepo wazi na kwa mujibu wa sheria zikahitajika kuwekwa wawakilishi katika nafasi hizo. Katika kipindi hiki cha uchaguzi huu tumeshuhudia Watanzania wakiwa na mshikamano, wakiwa wamoja, wameshiriki kutumia haki yao ya kikatiba kupata wawakilishi. Lakini kipindi chote cha uchaguzi tumeshuhudia Watanzania wakiwa mabalozi wazuri wa amani na upendo, na wakatumia uhuru wao wa kikatiba kufanya uamuzi kama ambavyo imekuwa desturi yetu ya Watanzania. Lakini kwa upekee kabisa niendelee kusema asante kwa taasisi mbalimbali, vyama vya siasa. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Vimekuwepo vyama vya siasa ambavyo kwa hakika vimetumia uhuru wao wa kisiasa kuweza kushiriki pasina kupata mashinikizo ama kutoka ndani au nje ya nchi kwa watu wasiokuwa na malengo mema na nchi yetu. Nitoe shukurani nyingi sana kwa taasisi za serikali zote ambazo kimsingi ndio zinatekeleza moja kwa moja ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo, uongozi na uangalizi wa chama chetu cha Mapinduzi. Niwashukuru sana taasisi na viongozi wa dini ambao mchana na usiku mmeendelea kuliombea taifa letu, mmeendelea kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mmeendelea kumwombea makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mmeendelea kumwombea waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, mmeendelea kumwombea wakati wote Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Job Ndugai. Naweza kusema wote, lakini kwa upekee mmeendelea kutuombea viongozi wa CCM tukiongozwa na ndugu Magufuli pamoja na makamu wake wawili wa bara na Zanzibar, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Kamaradi Bashiru Ali Kakulwa. Ninasema asante, asante, asante sana. Na ambacho tunaweza kuendelea kuahidi ni kwamba tutaendelea kuwatumikia, tutaendelea kuwa wanyenyekevu, tutaendelea kuhakikisha kwamba ile kazi mlitupatia mwaka 2015 tunaitenda kwa kujituma, kwa kujiongeza, kwa kujiamini, kwa sababu ninyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na raia wa Tanzania mmetupa heshima na upendo mkubwa sana. Hilo ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu wana CCM kote nchini Tanzania, lakini pia na umma wa Tanzania, ningependa niwaeleze ya kwamba katika mwaka 2018 tumepata mafanikio makubwa sana ambayo yametupatia heshima sio tu hapa Tanzania lakini Afrika nzima. Na ningependa kueleza Kwa urahisi kabisa mambo mawili makubwa ambayo nchi yetu ya Tanzania chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na katika usukani ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli amewezesha tukapata heshima hiyo kubwa ya kufikisha maendeleo kwa watu wetu. Jambo la kwanza, Tanzania katika mwaka huu wa 2018 ni mojawapo kati ya nchi tano duniani ambazo uchumi wake ni imara, ni madhubuti na unakuwa kwa kasi kati ya miaka ya 2016 mpaka miaka ya 2026. Wataalamu wa uchumi hufanya makisio kwa kutizama namna ambavyo uongozi wa nchi unaratibu masuala yote ya kiuchumi na kuhakikisha ya kwamba kila eneo la kiuchumi katika nchi limewekewa mikakati madhubuti kabisa na shupavu kuhakikisha ya kwamba uhimilivu wa uchumi wetu na namna ambavyo unatoa matokeo chanya kwa nchi na ustawi wa watu wetu wakati wote unakuwa vizuri mno. Na katika eneo hili Tanzania imekuwa ndani ya tano bora duniani. Jambo hili lisingaliwezekana kama ninyi wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kote nchini Tanzania msingalikuwa na sisi, msingalitushauri, msingetukosoa, msingetuambia kwa upendo, na sisi tumenufaika tukatenda sawa sawa na maelekezo yenu kama mlivyotuelekeza mwaka 2015 na kama ambavyo mmeendelea kutuelekeza wakati wote. Uongozi huu wa awamu ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni uongozi ambao umejikita katika kushughulika na utatuzi wa shida za watu wetu. Maelekezo ya mwenyekiti wa CCM ndugu Magufuli kwetu wasaidizi wake ndani ya chama na serikali ni kutatua kero za watu wetu wakati wote, kusogeza kwa haraka maendeleo ya Watanzania upesi zaidi kuliko inavyotarajiwa. Katika eneo hili nikiri na kusema tumejifunza sana, tena tumejifunza kutoka kwa Watanzania katika namna ambayo mmetunyenyekeza, mmetufanya tutambue thamani, umuhimu wa umoja, mshikamano, maendeleo, uhuru. Na zaidi ya yote, tunapozungumzia ukuaji wa kiuchumi, lazima tufahamu ukuaji wa kiuchumi unakwenda sambamba na mageuzi makubwa yanayokwenda kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Nikizungumza katika lugha ya ukombozi, Mwalimu Nyerere alipata kusema ya kwamba mwaka 98 alipokuwa kule California, alipokuwa amekwenda kutoa mhadhara uliokuwa unaitwa Money and Politics, alisema jukumu lao wakati wa kupigania uhuru wa nchi zetu na kizazi cha Mwalimu Nyerere, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta, Samora Machel, Robert Mugabe na wenzake wengi, ilikuwa ni kuleta ukombozi wa kisiasa ili nchi zetu ziweze kujitawala, ili nchi zetu ziweze kuamua mustakabali wa maendeleo ya watu wetu. Lakini jukumu la kizazi cha sasa katika Afrika, na ndio kizazi ambacho aina ya viongozi tuliokuwa nao leo, na hapa nikisema kwa umahususi ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, ni kuendelea kutimiza ndoto ya waasisi wa taifa letu la Tanzania, kutupatia ukombozi wa kiuchumi, Kiingereza tunasema economic liberation. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli katika kipindi chote cha uongozi wake na huu mwaka 2018 ametimiza miaka mitatu ya kuwepo katika dhamana ya uongozi kama mkuu wetu wa nchi, kiongozi wetu wa serikali na amiri jeshi mkuu wa majeshi na vyombo vya ulinzi na usalama. Ameweza kusimama kidete kuhakikisha ya kwamba Watanzania wanakuwa na haki ya kuamua hatima ya utajiri wa nchi yetu na namna gani tuutumie utajiri wa nchi yetu kwa faida ya Watanzania wote, wa jana, wa leo na wa kesho, watoto wetu, vizazi na vizazi vinavyokuja katika nchi yetu ya Tanzania. Amefanya mageuzi makubwa ambayo moja yamehakikisha ya kwamba madini yote ya Tanzania ni mali ya Watanzania, na yeyote yule anayependa kuja kushirikiana na sisi katika uvunaji wa rasilimali hizi, basi lazima atambue haya madini yana wenyewe, na wenyewe ndio sisi hapa wa Tanzania. Kwa hiyo katika eneo kwa kweli la kiuchumi, na unapozungumzia eneo la kiuchumi unazungumzia masuala makubwa kama vile namna ambavyo sera zetu za fedha ziko, sera zetu za miundombinu ziko, kilimo, biashara, Tunazungumzia namna gani tunapeleka huduma muhimu kwa umma wetu wa Tanzania. Tunazungumzia kuhusu biashara ya nje na urari uliokuwepo kati ya biashara ya nje na biashara ya ndani. Na nikisema tu kwa uchache, sote hapa ni mashahidi. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli amefanikiwa sana, moja, katika kuhakikisha ya kwamba sera zetu za fedha zimekuwa na nidhamu kubwa. Matumizi na mapato yote yamewekewa udhibiti madhubuti na nidhamu. Tumekusanya fedha kwa nidhamu na kwa unyenyekevu, na tunatumia fedha kwa nidhamu, unyenyekevu na uadilifu. Mambo haya yameipaisha nchi yetu katika nyanja za kimataifa. Tumezunguka kote, wengine tumepata bahati ya kwenda kujifunza hata nchi zingine. Mambo ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya katika nchi yetu ya Tanzania ndio mambo ambayo serikali ya China inafanya, ndio mambo ambayo serikali za Pakistani wanafanya, ndio mambo ambayo nchi nyingi za Afrika zimeanza kuiga na kujifunza. Uzalendo mkubwa wa kiasi cha juu uliojawa na kila aina ya haiba ya uadilifu. Kwa nilipenda kusema ya kwamba katika usimamizi madhubuti wa uchumi tumeweza kukusanya na kuongeza makusanyo mengi kutoka bilioni 850 tulizokuwa tukikusanya hapo awali mpaka kufika zaidi ya trilioni 1 na bilioni 350. Hii yote ni nidhamu kubwa sana ambayo kwa hakika katika awamu hii na katika mwaka huu wa 2018 tumejipatia heshima kubwa. Ukuaji wa kiuchumi kwa unapozungumzia sera za fedha unakwenda sambamba pia na unapozungumzia ukuaji wa kiuchumi kwa maana ya pato kwa ujumla wake. Na hapa Tanzania imevunja rekodi katika wigo wa kimataifa. Tanzania ni ndani ya 5 bora. Afrika Mashariki Tanzania ni number 1. Katika nchi za kusini mwa Afrika SADC, Tanzania ni number 1. Heko wa Tanzania, hongereni wana CCM, asanteni kwa kuendelea kusimama pamoja. Hasa katika uchumi, ukuaji wa kiuchumi, yako mambo mengi ambayo hutizama. Nimesema kilimo, wote ni mashahidi, mmeshuhudia mwaka 2018 wakati mifumo gandamizi na ya kinyonyaji ilipotaka kulaghai wakulima wa Tanzania, na kwa mfano mmoja tu katika zao la korosho, zao adimu na adhimu duniani, Ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa maelekezo ya vikao vya chama hakusita kuchukua uamuzi madhubuti na mkubwa mno. Tuliwaambia wote ambao watataka kuwadhulumu wakulima wa Tanzania hawana nafasi kwenye nchi yetu. Tukasema bebeni mikoba yenu, ondokeni. Tunapenda wawekezaji wazuri, tunapenda wawekezaji wanaoheshimu misingi ya uadilifu na uaminifu katika kufanya biashara. Tunapenda wawekezaji wanaoamini katika mimi nipate na Watanzania wapate. Katika kushughulika na unyonyaji na ugandamizaji wa bei ya wakulima na masoko, ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi tumeamua kununua korosho yote ya wakulima, na mpaka tunafika mwezi huu wa Disemba tayari zimekwisha kulipwa zaidi ya bilioni 220 kwa wakulima wa kawaida, ambao kimsingi hata kwenye chama chetu cha Mapinduzi hawa ndio asili ya chama chetu. Ndio maana kwenye nembo yetu ya chama kuna jembe na nyundo, na wakulima ni sehemu muhimu. Tutaendelea kufanya kazi kuwapenda, kuwaheshimu, kuwatetea na kulinda maslahi yenu wakati wote, na ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameapa kuyasimamia haya. Nikizungumzia uchumi katika eneo lingine, nitazungumzia miundo mbinu. Wote ni mashahidi, ujenzi mkubwa wa reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway. Nikizungumzia nishati, ujenzi mkubwa wa mitambo ya kufua umeme pale Kinyerezi, Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3, Kinyerezi 4. Wote ni mashahidi. Ujenzi wa bwawa kubwa kabisa Afrika la kufua umeme katika eneo linaloitwa Stiegler's, kwa maana ya mradi mkubwa wa kufua umeme kwa kutumia nguvu za maporomoko ya maji pale Stiegler's Gorge. Mambo ni mengi ya kusema, lakini kwa sababu natoa salamu hizi za mwisho wa mwaka na pongezi nyingi kwenu, na nikiendelea kumwomba Mungu wa mbinguni akaendelee kuwapatia afya njema, siha nzuri, ustawi na mafanikio, niliona niseme haya. Tanzania, Tanzania taifa letu limepiga hatua kubwa, na wote wa Tanzania mnastahili kupata pongezi hizi. Na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nasema tena asanteni sana wa Tanzania, asanteni sana wana CCM. Jambo la tatu ambalo ningependa kulisema siku ya leo ni kwamba Tanzania imeingia tena katika rekodi za vitabu vya dunia, kwamba Tanzania ni sehemu ya nchi tatu ulimwenguni ambazo zinaongoza kwa kuwa na uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi, Kiingereza wanasema inclusive economy. Sasa uchumi jumuishi tafsiri yake ni kwamba unajua katika uchumi kuna tofauti kubwa kati ya ukuaji wa kiuchumi na ustawi wa jamii, na huwa ni changamoto kubwa sana katika uongozi mbalimbali wa nchi duniani kuweza kuhakikisha kwamba ukuaji wa kiuchumi unakwenda sambamba na ustawi wa kijamii. Sasa Tanzania tumeushinda mtihani huo chini ya uongozi mahiri wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa mwaka wa tatu mfululizo Tanzania imeweka rekodi duniani. Tumekuwa ndani ya tatu bora, tumekuwa ndani ya tatu bora duniani kwa kuwa na uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi ni kitu gani? Uchumi jumuishi ni pale ambapo ukuaji wa kiuchumi unatafsiriwa kwa haraka na moja kwa moja na kuonekana katika maisha ya watu, ndio tunaita ustawi wa jamii. Hiyo ni moja. Lakini mbili, uchumi jumuishi maana yake mipango, sera, mikakati, maamuzi yanayofanywa na serikali yanakuwa yamezingatia maoni, ushauri, maelekezo, sauti za wananchi ambao wanahusika na mambo hayo mazuri yanayopangwa kwa ajili yao. Hapa Tanzania sisi tumefanya vizuri sana. Niwapongeze sana wanachama wa CCM, nimpongeze zaidi ndugu John Pombe Joseph Magufuli, niwapongeze sana Watanzania kwa kuendelea kuwa wamoja na kuweka mshikamano mkubwa katika eneo hili muhimu. Tumejipatia heshima kubwa ulimwenguni, tunazungumzwa kila pahala huko duniani. Liko kongamano kubwa linaitwa World Economic Forum, wala si hatujaenda. Rais wetu amejikita katika kushughulika na shida za watu, kutoka Namtumbo unakuja Somanga, unakuja Mkuranga, unakuja Dar es Salaam, unakwenda Kibaha, unakuja Kibaigwa, unakwenda Bahi, unakwenda Singida kule, unakwenda Manyoni, unakwenda Tabora, unakwenda Migumbi, unakwenda Kahama, unakwenda mpaka Kagera Bukoba, unakwenda Misenyi, unakwenda Rombo, unakwenda Arusha, unakwenda Monduli, unashuka Manyara, unateremsha chini kabisa mpaka Songea, unakwenda Rukwa, Katavi, unakwenda moja kwa moja Rukwa kule, unakwenda mpaka Sumbawanga, Katavi, Mpanda, unapanda mpaka Kigoma Ujiji. Kote huko ndugu John Pombe Joseph Magufuli amezunguka yeye mwenyewe kwa gari, kwa barabara zetu, akitambua shida hizo yeye mwenyewe. Sasa katika eneo hili nikijaribu kulifafanua tena kwa ziada ni kwamba Tanzania imeonekana imefanya kazi kubwa sana. Moja, katika kuhakikisha ya kwamba fedha inayopatikana inapelekwa moja kwa moja katika kuboresha na kuinua ustawi wa wananchi. Na nitoe tu mfano mmoja mdogo ambao maendeleo ya kiuchumi yanavyotafsiriwa katika maendeleo ya watu, ndio tunaita ustawi wa jamii. Sasa katika ustawi wa jamii kuna vitu gani? Maji, Katika awamu hii ya tano na hasa katika mwaka wa 2018 miradi mikubwa mno ya maji imepata fedha, na kati ya mwaka 2018 na 19 tutafanya kazi kubwa sana ya kuongeza upatikanaji wa maji kila pahala, maji mengi kama yote. Mfano ni jiji la Dar es Salaam, mfano ni mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria, mfano ni mradi mkubwa wa maji kule Kigoma, mfano ni mradi mkubwa wa maji kabisa hapa Pwani, mfano ni mradi mkubwa wa maji kule mkoa wa Ruvuma, na kila sehemu ya nchi ya Tanzania miradi mikubwa ya maji kule mkoa wa Mara. Yote hii inagusa maisha ya watu moja kwa moja, na ndugu Magufuli na Chama cha Mapinduzi katika hili amefanikiwa sana. Lakini eneo lingine ambalo kuingia tatu bora katika nchi zenye uchumi jumuishi kunanasibishwa na namna ambavyo swala la elimu tumelipatia kipaumbele. Tangu ndugu John Pombe Joseph Magufuli aingie madarakani kwa tiketi ya CCM mwaka 2015 mwezi Oktoba, amefanya uamuzi mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba elimu ya msingi na sekondari inatolewa bila malipo, na amepeleka pesa katika elimu hii ya sekondari na shule ya msingi zaidi ya bilioni, takriban bilioni 25 zinapelekwa huko kila mwisho wa mwezi. Na hivi karibuni tena napenda kusema na kuwaletea habari njema ni kwamba serikali ya CCM kwa maelekezo ya CCM chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli imejipanga kuanza kutoa mafunzo ya ufundi stadi, watu wanajua kama VETA, mafunzo ya ufundi stadi VETA bila malipo, na tayari mchakato umekwisha kuanza kufanya hatua za awali za majaribio ya kuhakikisha kwamba elimu ya awali bila malipo, elimu ya msingi bila malipo, elimu ya sekondari bila malipo, elimu ya ufundi stadi bila malipo. Alafu chuo kikuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi wamekwisha tenga takriban bilioni 500 za Kitanzania kusomesha watoto wa Kitanzania wenye uhitaji, watoto wanaotoka katika familia zenye uhitaji, familia maskini. Katika eneo la elimu tumefanya vizuri mno. Eneo lingine ni eneo la afya. Afya imefanyiwa mageuzi makubwa hapa Tanzania katika uongozi huu wa awamu ya tano mwaka wa 2018, nyote ni mashahidi. Na unajua mfumo wa afya una hatua, unaanza ngazi ya msingi, kuna zahanati, unakuja ngazi ya kituo cha afya, unapanda tena kidogo, una ngazi ya hospitali ya wilaya, unapanda ngazi kidogo, una ngazi ya hospitali ya mkoa, unapanda ngazi tena, una ngazi ya hospitali ya kanda, unapanda ngazi, unakwenda unakuwa una ngazi ya hospitali ya taifa ya rufaa. Sasa mara nyingi utaratibu wa nchi nyingi huwa unaanza kimoja kwenda kingine kwa hatua kwa hatua. Lakini hapa Tanzania kwa sababu ya nidhamu ya kufanya kazi inayoletwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, tumechukua hatua zote. Tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya, zimetengwa kati ya milioni 500 mpaka 700 kujenga vituo vya afya kule ambako havipo katika ngazi ya kata. Na vituo hivi zinatoka milioni 400 kwa ajili ya ujenzi, kisha zinatoka kati ya milioni 200 mpaka 300 kwa ajili ya vifaa tiba. Hapa ni kituo cha afya, Kiingereza wanasema comprehensive, kituo cha afya timilifu. Kina maabara, kina chumba cha upasuaji, kina wodi ya wababa, wodi ya wamama, wodi ya watoto, wodi ya kujifungua, wodi ya uzazi, kina duka la dawa, mahali ambapo dawa zinatolewa, lakini pia pale kuna sehemu nzuri ya kuwasitiri wenzetu ambao wanakuwa wametangulia mbele ya haki. Lakini kunakuwa kuna jengo pale kwa ajili ya wagonjwa wa ndani na jengo pale kwa ajili ya wagonjwa wa nje, kwa lugha ile wanasema OPD. Kwa hiyo hiki kituo cha afya vinajengwa kote nchini Tanzania. Hakuishia hapo, ametenga bilioni 1.5 kwa kila wilaya isiyokuwa na hospitali ya wilaya. Na hapa Kila wilaya isiyo na hospitali ya wilaya bilioni 1.5 ijengwe hospitali ya wilaya. Hakuishia hapo, ameendelea kuongeza fedha katika ngazi ya hospitali za mikoa. Mikoa ambayo haina hospitali za mikoa zipate hospitali za mikoa. Akaendelea mbele, zimetengwa bilioni zingine za kutosha kwa ajili ya hospitali za kanda. Hospitali ya kanda ni ile ambayo inachukua mikoa kadhaa, inachukua mikoa kadhaa, inaitwa hospitali ya kanda. Kwa mfano, hivi karibuni alitenga takriban zaidi ya bilioni 1 baada ya kuwa tumesema tusherekee uhuru wetu wa Tanganyika kwa kutafakari, kwa kufanya vitu ambavyo hata waasisi wangalikuwepo wangelisema naam. Na tuendelee kukumbushana na kusomesha watoto wetu umuhimu wa kutafuta uhuru wa nchi yetu, uhuru wa kisiasa, ukombozi wa kisiasa, na umuhimu wa kuutimiza ukombozi wa kiuchumi wa taifa letu. Tukachukua bajeti ile, tunajenga hospitali kubwa inaitwa Hospitali ya Uhuru kule jijini Dodoma. Hospitali ile itakuwa na hadhi ya hospitali ya kanda, itahudumia Manyara, itahudumia Singida, itahudumia Morogoro, na kusini itahudumia Iringa. Kwa hiyo hospitali kama hizi tumepanga zijengwe kusini, nyanda za juu kusini, hapo wanasema ukanda wa kati na kanda ya ziwa. Lakini hakuishia hapo, ameendelea kuimarisha mfumo wetu wa rufaa katika mfumo wetu wa afya, na hapa zinajengwa hospitali kubwa za rufaa, na mfano mzuri ni ukamilishwaji wa hospitali ya kufundishia ya Mlonganzila kama sehemu ya hospitali ya Muhimbili. Hii ni hospitali kubwa kabisa hapa Afrika Mashariki, na itakapokamilika itakuwa ni comprehensive, tiba kwa ujumla, magonjwa mbalimbali, kwa pale vitengo vilivyobobea katika kuhakikisha ya kwamba afya inaendelea kusogezwa kwa ukaribu zaidi kwa watu wetu wa Tanzania. Lakini pia tunacho kitengo cha moyo katika hospitali yetu ya Muhimbili cha JKCI. Hicho nacho kimeongezewa maradufu uwezo na kinaweza kufanya operesheni kubwa kubwa kabisa, ambapo hapo zamani zilikuwa tukizipeleka nje ya nchi, tulikipeleka wagonjwa wetu nje ya nchi kupata matibabu hayo. Pale Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa na yenyewe imepewa uwezeshaji mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba matibabu ya figo na mambo kama hayo yanafanyika pale. Haya yote yanaendelea kutuingiza katika tatu bora, kwa sababu tumetumia makusanyo yetu kwa unyenyekevu na kuyaingiza katika ustawi wa watu. Lakini iko miradi mingine mikubwa, kwa mfano mradi ule wa kunusuru kaya za watu wenye uhitaji, wanaita mradi wa kunusuru kaya maskini. Wako wananchi ambao wananchi sisi wenyewe wamekaa tukakubaliana, huyu ana uhitaji zaidi, wanalipwa mshahara kila mwisho wa mwezi nchi hii, na wapo katika wilaya zote za Tanzania bara na Zanzibar, wanalipwa mshahara katika serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Watu hawa wanaweza kupata bima ya afya, watu hawa wanaweza kupeleka watoto wao shule, watu hawa wanaweza wakawekeza pesa zao zikawaletea maendeleo, wakaweka kwenye kilimo, wakaweka kwenye ufugaji, wakaweka kwenye uvuvi na kadhalika. Mradi huu mkubwa kabisa umesambaa kote nchini Tanzania na ni sehemu ya maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini ukiachia hiyo, bado mwaka huu wa 2018 Chama cha Mapinduzi kikaelekeza na serikali hii chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli imetekeleza iliyokuwa inajulikana kama mikopo ya vijana na wanawake hapa nchini Tanzania. Tumeamua isiwe mikopo tena, ziwe fedha za kuazima. Unajua kuna tofauti, mkopo unakopa utarudisha na ziada, inaitwa riba. Unapofuta riba, Kiingereza unasema interest free loans. Hiyo Kiswahili chake kizuri ni pesa ya kuazima, na kuazima shilingi 500,000, utanirejeshea 500,000 baada ya miezi 6. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu walipa kodi ni Watanzania na wanaohitaji uwezeshaji wa kifedha ni Watanzania. Kwa tukasema Watanzania wapewe.
Fedha zao, wataazimwa, watafanyia maendeleo, watarejesha ili na wenzao nao wanufaike. Hakuna nchi nyingine wanafanya jambo kama hili. Kwa hiyo nataka kusema katika mwaka huu wa 2018 mambo haya makubwa matatu. La kwanza shukurani, la pili habari njema. Duniani tuko tano bora kwa ukuaji wa kiuchumi, na mwaka huu wa 2018 mwezi huu wa Disemba uchumi wa Tanzania unakuwa kwa zaidi ya 7%. Sisi ni wa kwanza Afrika Mashariki, sisi ni wa kwanza katika nchi za kusini mwa Afrika. Hilo ni jambo la pili la kuwashukuru ninyi wa Tanzania, la kuwashukuru ninyi wana CCM, na la kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupenda katikati ya manyang'au na majitu mabaya yenye inda, yenye uzandiki na unafiki mkubwa yanayotuzengea tuharibikiwe. Lakini tunamshukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwa Watanzania. Na la tatu ni habari njema nyingine kwamba Tanzania imeingia katika nchi tatu bora duniani kwa kuwa na uchumi jumuishi, uchumi unaotafsirika katika maisha ya watu. Rai yangu, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kilichoketi jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 18 mwezi wa 12 chini ya uwenyekiti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli ulitoa maelekezo tena kwa serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuendelea kutekeleza ilani ya CCM kwa haraka, kwa umakini na umadhubuti mkubwa. Na hapa ndipo ninapokuja, ndugu zangu wana CCM na Watanzania, kuwatakieni heri ya mwaka mpya mwema, wenye mafanikio, wenye baraka, wenye upendo, wenye kila aina ya tunu njema katika maisha yetu. Ukawe mwaka ambao utaendelea kuona Tanzania ikipaa katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa kijamii kwa watu wake wa Tanzania. Ukawe mwaka ambao utaendelea kuona familia za Kitanzania zikiimarika zaidi, zikijawa na upendo na mshikamano. Ukawe mwaka ambao mtangamano wetu, umoja wetu, mshikamano wetu utaendelea kuimarika baina ya watu wenye itikadi mbalimbali, watu wenye imani na dini mbalimbali, watu wenye mitizamo tofauti. Sote tukatofautiane katika yote, lakini sisi ni Watanzania. Na sisi katika Chama cha Mapinduzi tunasema tutatofautiana katika yote, sisi ni Watanzania na sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niwatakie mwaka mpya mwema sana, wenye furaha na wenye kutimiza malengo mliojiwekea, na serikali ya CCM itasimama pamoja nanyi kuhakikisha ya kwamba yote mlionia kuyafikia yanafikiwa. Msisite kufika katika ofisi za serikali kuhitaji msaada. Msisite kufika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi kuhitaji msaada. Msisite kutupigia simu mkihitaji msaada. Msisite kutuandikia barua mkihitaji msaada. Msisite kufika katika ofisi za chama na serikali kuhitaji msaada. Tujulishe penye changamoto, tuambie. Penye jambo jema tueleze, ili tuendelee kusonga mbele. Nawaletea tena salamu nyingi za upendo mwingi, furaha na amani kutoka Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na katibu mkuu ndugu Bashiru Ali Kakulwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi, na heri ya mwaka mpya wa 2019 ambapo sisi tutaendelea kutekeleza ilani mpaka kitakapoeleweka. Kidumu Chama cha Mapinduzi.